Hili tatizo ulipata mwaka gani?
2010.
Na 10. Mm. Ni hospitali gani ulienda kupima?
Buguruni.
Mm?
Buguruni.
Buguruni.
Mume wangu alikuwa na tatizo. Sasa baadaye 2009 alionekana mume wangu akawa na tatizo, tukawa tunaishi naye tu hivyo hivyo sasa. Baadaye na mimi 2011 nikawa nimeshika mimba, nikaonekana na tatizo.
Mm.
Nikaambiwa kinga zangu zipo nyingi, sikuanzishiwa dawa.
Mm.
Kwa hiyo nikaja nikaanzishiwa dawa 2012, 2012,
Mm.
2010 na ngapi sijui 17, alafu nikaacha.
Mm. Mm. Kwa nini uliacha?
Baada ya yeye kuniuzi mume wangu, nikamwambia wewe ndio umeniuguza, alafu tena unaanza kuniletea mambo ambayo hayaeleweki, bora nife. Nikaacha kama mwaka mzima. Baadaye nikashauriwa na watu hivi na hivi na hivi, ndo nikarudi tena kwenye kliniki. Kaanza Buguruni hapo hapo.
Mhm. Mmeo bado unaye au umeachana naye?
Yupo.
Au mko naye? Mhm. Ugomvi uliisha.
Hivyo hivyo tu, yaani tunaishi hivyo hivyo kwa sababu tushashauriwa tukaambiwa nisamehe. Na mimi nikaamua kuokoka.
Ah. Kuokoka maanake nini?
Yaani nikaamua tu kusamehe, yaani kuachilia.
Yaani kuokoka, twende taratibu. Yaani ulimsamehe baada ya kushauriwa na watu ukaamua kuyasamehe yale ukarudi.
Nikaongozwa sala ya toba, maamuzi ambayo nilikuwa nimefikia.
Mm.
Basi.
Okay. Mnaendelea kukutana au mkutani kama mke na mume?
Tuna miaka 2, mara ya mwisho nilivyoshika mimba ya mtoto huyu wa mwisho mpaka leo.
Mm. Mm. Mpaka leo hamjakutana. Na wewe huna mwanaume mwingine na yeye hana mwanamke mwingine.
Yeah, na hata mimi nilikuwa nimeingia kwenye mahusiano.
Unaingiaje kwenye mahusiano una mume? Sasa huyu mume wa nini?
Yaani niliingia kwenye mahusiano. Sasa huyo mtu nikamwambia mimi siwezi kuwa na wewe kwa sababu umenipenda, lakini mimi sielewi afya yangu.
Mm.
Kaambia tena tukapime. Haya, tukaenda.
Mm.
Ndo hapo akasema basi tuwe hivyo hivyo tu marafiki, ndo tukawa marafiki. Baadaye nikamwambia mimi urafiki huu mwisho utaelekea sio.
Mm.
Ndo hivyo.
Okay.
Na ugomvi mkubwa mimi na mume wangu ni yeye kuwa na wanawake, wakati mimi ndo nilihangaika na afya yake.
Mm. Kuna rafiki yangu mmoja akanichekesha akaniambia hata siku hizi Wakristo wanao wake wa pili. Sasa we hili ulifurahi mume wako kuwa na mke wa pili?
Sasa bora hata angekuwa na mke, ana wanawake ambao yani hadumu nao.
Mm. Kwa nini hadumu nao? Kwa nini wewe umedumu yeye hadumu nao?
Yeye alivyosema yeye anawatumia kama starehe, ila anajua mimi ndo mke wake.
Mm. Mbona lugha ngumu sana? Ina maana kwako starehe hapati, anaenda kupata sehemu nyingine.
Kwa sababu muda mwingi hakai na mimi,
Yeye yuko wapi mara nyingi?
ni dereva.
Dereva ama magari makubwa? Ah, okay. Mara nyingi yuko safarini.
Kwa hiyo anaweza akaja kama leo amefika, kesho anaondoka.
Mm, mm.
Na amefika, yaani atalala hata ukisema umwamshe sijui nini wala. Anaweza kukurupuka asubuhi ashapigiwa simu anaondoka.
Ah, kwa mchoko wa safari vile.
Kwa hiyo yaani hata ile wazo la kusema sijui awe na mimi.
Mm. Lakini matumizi ya chakula nini?
Matumizi sasa hivi anatoa, maana tulifikishana nani dawati. Alikuwa ameacha kabisa yaani hata kufika nyumbani.
Mm. Do, changamoto.
Mapito kweli.
Mm. Mapito. Nikuulize maswali mawili ya mwisho madogo.
Ndio.
Tofauti ya dawa ulizokuwa unatumia zamani na dawa ambayo nilikupa, tofauti yake unahisi ikoje kwenye mwili wako? Yani tofauti yake unaisikiaje?
Ile dawa ulionipa
Mm.
mimi hata sielewi, kwa sababu kwanza kukojoa, nina uwezo wa kukaa asubuhi mpaka jioni, lakini dawa nakojoa mara kwa mara, haja kubwa nilikuwaga sipati, yaani in short imenisaidia.
Mm. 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 Imekusaidia.
Hata njaa nilikuwa sisikii, siku hizi nasikia njaa, nakunywa mpaka maji, naweza nikakaa hata siku 3 bila kunywa maji.
Mm.
Dawa na meza hivyo hivyo, ikifika muda wa dawa na meza hivyo, nasema nitakunywa baadaye, najisahau. Nikikumbuka nitachukua maji kidogo nitamezea dawa.
Mm. Lakini sasa hivi una choo unapata,
Choo napata, yani hasa mkojo.
mm. Chakula unasikia njaa unakula.
Nasikia njaa nakula.
Mm. Mm. Hello. Nzuri, habari yako nawe? Mhm, Fadhili unasemaje bwana? Mm. Ila nipe kama dakika 10 hivi nitakuwa huru. Nipe dakika 10 afu nipigie. Mhm. Kwa hiyo siku umetumia dawa siku ngapi?
Siku saba.
Siku 7.
Ndio.
Na unakiri imekusaidia.
Nakiri kweli, na yeye mwenyewe nimempigia simu nikamwambia, akaniambia basi nikirudi mimi utanipeleka.
Mm.
Na mtoto wetu si huyu wa mwisho ana nyama puani, kwa sababu simeandikwa hata nyama puani.
Mm. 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 Inatoa. Mm.
Sasa siwezi kumpa kwa sababu nilipewa mimi.
Mm. Okay.
Na mzee amezaa naye watoto wangapi? Wawili, watatu?
Watatu.
Watatu.
Wewe ni Mkinga?
Kwa nini?
Ah, hilo jina.
Ah, la Msigwa. Unajua watu wa Iringa na huko Njombe huko wapi, wakisikia Msigwa tu wanaanza "Ah, huyu bwana wewe ni Mkinga." Niulizwe hilo. Msigwa, watu wengi wananiuliza hiyo kitu.
Ndiyo.
Kwani wewe ni Mkinga?
Mume wangu ndo Mkinga.
Mm. Lakini uliwahi kujiuliza swali moja dogo, kwa nini mume wako anakuwa ni mtu wa kutoka sana nje kuliko kwako? Uliwahi kujiuliza ukajikagua una tatizo gani? Haukuwahi kujichunguza kuona labda kuna sehemu fulani inamkwaza au vipi? Hujawahi kujichunguza
Nishawahi.
ukapata jibu gani?
Ni tamaa zake tu.
Ah, wewe uko perfect kabisa, uko sawa kabisa.
Mimi kukosea kupo.
Kwa nini usiseme kukosea kwako ndo chanzo? Kwa nini unasema ni tamaa zake tu?
Maana mimi huwa nakaa naye sasa namwambia sasa shida ni nini? Yeye mwenyewe ana akili.
Mm, tamaa tu.
Eh. Yaani mimi nakaa naye sana, nimekaa nimefikiria, nimeangalia labda mimi na kasoro, kuna kitu fulani hivi na hivi. Namuuliza anasema hamna. Na mimi sio nani, ningekuwa basi ni hivyo ningekuwa mdogo nao, lakini tena ananiambia kwa sababu mimi ni chapa ilale.
Chapa?
Chapa ilale. Yaani hata mwanamke anayekutana naye anakutana naye yani wanaelewana, anampa 10,000 basi. Anamaliza haja zake. Wewe unaweza ukajisikia yes.
Mm, ngumu.
Kwa hiyo unakuwa unaumia tu basi.
Yo, chapa ilale.
Kwa sababu yeye anavyodai alishawahi kuoa mwanamke aliyempenda.
Mm,
Ugumu wa maisha alivyoenda nyumbani kule Makete, ndo akaja akakuta yupo na mwanaume mwingine mwenye uwezo. Kwa hiyo yani yeye wanawake, yani alinipenda kwa sababu ya hekima zangu na nini, lakini wazo kwamba mwanamke atamwamini hawezi.
mm, mm. Okay.
Na uvumilivu wangu ndo umenifanya mimi mpaka leo niwe naye. Ana akili kabisa.
Mm,
Sababu mtu kama huwezi kumbadilisha.
mm, mm, mm. Okay.